IShowSpeed ametembea Afrika, lakini alipotua Kenya kuna kitu kilibadilika. Rekodi zikavunjwa, dunia ikasimama, na hata watu wasiokuwa wa Kenya wakaanza kusema, "Hapana, hawa ni tofauti." Leo hapa Mizuka Media tutakuonyesha kilichofanya Kenya kuzungumziwa Afrika nzima na hata Marekani kwa reactions ambazo hujawahi kuziona. Kutoka Afrika Kusini, Nigeria hadi Marekani, watu wanauliza swali moja tu. Je, Kenya ilimfanyia nini IShowSpeed? Kwa wale ambao hawamjui, IShowSpeed ni mmoja wa YouTubers au streamers wakubwa duniani, na Afrika tour yake imekuwa ikifuatiliwa kwa karibu. Ametembelea nchi tofauti barani Afrika, lakini alipotua Kenya mambo yalichukua mwelekeo mwingine tofauti kabisa. Na hii sio Wakenya wanasema, hii ni Afrika na Marekani ndio wanasema. Masaa 3 tu baada ya IShowSpeed kumaliza tour yake nchini Kenya, content creator mmoja kutoka Afrika Kusini aliamua kurekodi video, na kile alichosema kiliwashangaza wengi. Huyu jamaa alisema kitu muhimu sana. Alisema aliwahi kuambia watu zamani kwamba Kenya ni tofauti, na Speed alipotua Kenya maneno yake yakageuka kuwa ukweli. Nisikize kwa makini. Katika stream moja tu, IShowSpeed alipata zaidi ya subscribers au wafuasi 360,000, na kufikia kipindi huyu jamaa anarekodi hii video, hiyo stream tayari ilikuwa na views milioni 8.4, na hiyo ikafanya hii stream kuwa moja ya largest live broadcast katika historia ya YouTube. Na akamalizia kwa maneno matatu tu, "Wakenya ni tofauti."
What did I tell y'all about Kenya? I told y'all that place is different. IShowSpeed just finished streaming 3 hours ago in Kenya. And his stream is breaking all kinds of records. Number one, it's broken records for subscriber growth. So in one stream, he gained over 360,000 new subscribers, a record. He streamed 3 hours ago, finished streaming 3 hours ago. The stream already has 8.4 million views. Million views, making it one of the largest broadcasts in history. Kenyans are different, man. So that's the biggest, the best stream that he's had so far in Africa. Tried to tell y'all, Kenyans are different.
Sasa hii hapa inavutia zaidi. Content creator mwingine kutoka Nigeria alisema kitu kabla hata Speed hajafika Kenya. Alisema wazi kabisa ya kwamba Speed atakapogusa Kenya hamtaamini kitakachotokea. Na leo baada ya kuona kilichotokea, watu wengi wanasema huyu jamaa aliona mbele.
I told you guys that when IShowSpeed will get into Kenya, we will not imagine what will happen. And IShowSpeed got into Kenya today. Guys, my eyes have seen my ears. The streets were so packed, and IShowSpeed broke the record of more than 200,000 live viewers on YouTube stream. And that's not even all. In just 2 hours, the video he dropped on his Facebook page has literally ranked 8.4 million streams, and it is counting. And that is the highest since he started his African tour. And guess what? The next was South Africa with, is it 4.4 million streams? We're talking about Kenya in just 2 hours. This is mind-blowing. What? Kenyans, what? This is IShowSpeed's best experience. Watch this video with me.
This is Kenya. Let's go, Kenya! It's what the hell we do! We taking over Africa!
What a time to be alive. What a time to be African. What a time to be a supporter of Kenya. Big shout out to you, Kenya. You are indeed the capital city of Africa.
Lakini reaction hii hapa sasa ndio ilichoma mitandao. Huyu jamaa aliwaita Wakenya depression givers au watu wa kupatia watu misongo ya mawazo, lakini si kwa ubaya. Alimaanisha mapenzi, support na energy ambayo Wakenya wanampatia iShowSpeed ni ya kiwango cha juu sana. Hata akasema kwa utani na mshangao kwamba kama ningeweza kupata hata 1% tu ya haya mapenzi ya Wakenya wanampatia iShowSpeed, basi ningefurahi sana. Hii inaonyesha kitu kimoja wazi kwamba Wakenya wanajua kumsapoti mtu wanayempenda bila aibu.
Kenyans, depression givers, I am seeing the love that people are giving to iShowSpeed. I'm seeing the amount of love that you people are showering to iShowSpeed. Why can't you people shower me 1% of that love? I need just 1% of that kind of love that people are giving to iShowSpeed. 24 hours of the day, you people spend 23 hours of that day to insult Grandland online. Grandland goes through a lot every single day on TikTok and on Facebook just because he has Kenyan followers. I'm just asking. I'm not saying so. I'm not saying anything. I'm just hoping that one day, one day, I will get, in fact, 0.5% of the love that you Kenyans shower to iShowSpeed. But neither the way, that was a wonderful job for you people to protection your country like that. I saw the streaming iShowSpeed did in Kenya. It was wonderful, spectacular. It was great. You guys in Kenya, you welcomed him very, very well. At one point in the stream, iShowSpeed had over 200 and something thousand people watching him live. That's the largest he has ever had in his entire African soul. So that was great job for you people. And also, not just that, the total viewers at the moment, 2 hours after the stream ended, it is 8.4 million views. So you guys, that is still the biggest because he had 4 million views total, like total views for South Africa. 4 million total views for South Africans. So Kenya has doubled that. We don't know what Nigerians are going to give, but congratulations to you guys. Kudos to you people. When I come to Kenya, I want 0.5% of love that people shower to iShowSpeed. I want 0.5% of that kind of love to be showered to me, okay? Sometimes you have to show me love and stop insulting me, you Kenyans. Especially talking about my English. My English is better than all of you people in Kenya. Nonsense. One love.
Na sasa tuende nje ya Afrika kidogo, manake hata kutoka Marekani watu wanaona wazi kuwa Africa Tour ya iShowSpeed imekuwa ya kipekee, lakini Kenya imejitenga. Hii inaonyesha nguvu ya Afrika kwenye digital space na jinsi Kenya imeweza kubeba spotlight ya dunia.
Oh my God, this speed tour in Africa has been amazing. But Kenya then took the cake, baby. It's the best one. Look at all these people. Oh my God. That's what I'm talking about. Derek motherfucking Watkins don't play, okay? This has been so amazing. Baby, he about to hit 48 million subs on YouTube. Oh my God, look at that. I'm so proud of you.
Hili si suala la Kenya kushindana na nchi nyingine, bali ni somo, somo kwamba ukijipanga mitandaoni, ukimuunga mkono creator na ukionyesha energy ya kweli, dunia nzima inakuona. Sasa nataka nisikie kutoka kwako wewe mtazamaji wangu, unadhani nini hasa kilichofanya Kenya iwe tofauti kwenye iShowSpeed Africa Tour? Je, Tanzania ikipata fursa kama hii inaweza kufanya makubwa zaidi? Niachie maoni yako kwenye comment section. E bwana, mimi naitwa Rich Mizuka, sauti ya vijana wa Afrika Mashariki. Namba 1 ni mimi, namba 2 ni mimi, namba 3 ni mimi, 4 na 5 na waachia nyinyi hapo. E bwana, tukutane kwenye video ijayo.
Me.
What a time to be alive. What a time to be African. What a time to be a supporter of Kenya. Big shout out to you, Kenya. You are indeed the capital city of Africa.